Bwana, umeona kitu ambacho kimezidi kutengeneza headline na kuacha watu midomo wazi kikimuhusu Harmonize pamoja na KAJALA usiku huu.
Ya ndiyo, nimeweza kukishuhudia na nataka tu kusema kwamba hizi picha ambazo this time zinaweza kutrend kwenye mitandao, most especially kipindi hiki cha usiku, ni kwamba zinaonyesha waziwazi kabisa kwamba mahusiano baina ya Harmonize pamoja na KAJALA yameweza kurejea.
Ndio. Ndio. Yameweza kurejea kama ambavyo ilikuwa awali eh?
Na ya kipindi cha nyuma tulikuwa tunafahamu kupitia kwa Harmonize mwenyewe aliweza kutuweka wazi kwamba alikuwa akipoa kwa mwanadada KAJALA wakati anaomba msamaha kama unakumbuka.
Ndio. Ndio.
Sasa usiku huu kumeweza kusambaa baadhi ya picha ambazo zimekuwa zikionyesha wawili hao wakiwa pamoja.
Ndio.
Sasa kitu ambacho kimeweza kuleta mjadala ni kwamba watu wanaulizana ni sehemu gani ambayo wawili hao wameweza kuwa pamoja tena. Je, ni kule ambako Harmonize alikuwa anasema zamani alikuwa akiishi ama ni kwenye ule kasri au mjengo wake ambao tunafahamu wanao Harmonize?
Ndio. Wa Konde Village.
Yeah.
Bana, kwanza hii picha location kwanza ni chumbani. Sasa maswali mengi yalikuwa ni kwamba ni chumba cha wapi?
Mm.
Je, ni chumba cha Konde Music Worldwide au Konde Village I mean, au kule kwa KAJALA?
Mm.
Bana, moja kati ya asili ambayo hatukuwahi kuijua hapo awali ni kwamba Harmonize alikuwa akiishi nyumbani kwa KAJALA kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa mwaka jana kabla yale mahusiano ya kimapenzi hajaweza kuvunjika.
Ndio. Yeah, kabisa.
Hicho ndio kitu ambacho Harmonize aliweza kutusanua nacho. Lakini baadaye hivi tukawa tumemuona mtu mzima Harmonize na KAJALA wame break up. Sasa ninachojua kutokana kwamba Harmonize this time around pengine riziki yake ya kipindi kile na sasa zimeshatofautiana, lazima kuna kitu ambavyo ameshakiongeza kwenye maisha yake Harmonize.
Mm.
Nategemea kwamba this time around nahisi Harmonize kwenda kuishi kwa mwanamke pia atakuwa ni moja katikati ya fedhea tunasema.
Yeah.
Kwa sababu hiyo itakuwa ni matrinyo sasa, sio patricho.
Yeah, ndio.
Sasa kitu ambacho inabidi tukifahamu kwanza, ambacho kinataka kithibitishe kwamba hii ni nyumbani kwa Harmonize, ni kwamba Harmonize mwenyewe mapema leo ameweza kuthibitishia kwamba KAJALA amempangia nguo na amefanya usafi wa kufa mtu pale chumbani kwake, na anasema ana siku nyingi hajaona usafi wa namna ile, hajaona nguo zake zikiwa zimepangwa namna ile. Hii ndio imethibitisha kwamba hii location ni Konde Village kwa jeshi.
Yeah, kama ambavyo umeweza kutusogeza na hizo taarifa, watu wengi kupitia kwenye comment walikuwa wakijiuliza hilo swali kwamba picha imeweza kusambaa usiku huu ikionyesha wawili hao wakiwa pamoja, na location yenyewe ikiwa inaonyesha wako ndani ya chumba wamepumzika pamoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa maswali yakawa ni mengi, wengi wakiwa wanataka kujua ni wapi, au ni picha ambazo leo za zamani au ni kwamba wanajaribu kutaka kutafuta attention ya watu.
Ndio.
Lakini baada ya kufanya vitu kama hivyo na maswali kama hayo, Harmonize aliweza kuruka live kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, sehemu moja ambayo kule kwenye Insta story inamaanisha, akaweza kupost hiyo video ambayo ameweza kutusogeza nayo ikiwa inamuonesha anasifia kile kitu ambacho kimeweza kufanyika ndani kwake pale.
Ndio.
Sasa swali jingine likawa limeibuka pale kama anaweza kusifia ni nani amefanya, lakini kupitia kwenye ile video ambayo ameweza kushare kwenye Insta story yake, mwishoni kabisa mwa ile video aliweza kusema my wife, ambapo tunajua kabisa kwa sasa mke halali wa Konde Boy, Tembo au Harmonize tunafahamu kwamba ni KAJALA.
Ndio.
Pale ndio kama itupatia jibu kwamba hii picha inaweza kusambaa ni kwamba Harmonize pamoja na KAJALA kwa sasa they are sleeping together.
Ndio.
Ndio maana tumeweza kuona picha kama hizi, mapicha picha kama yameweza kusambaa, lakini pia kuonesha kwenye makabati ya nguo jinsi gani ambavyo amekuwa akifanya usafi, jinsi gani ambavyo amekuwa akianza kumanage kila kitu ndani ya nyumba ile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama tunakumbuka pia mwanadada KAJALA ameshapewa umeneja ambao ni mmoja kati ya mameneja ambao watakuwa na manage Harmonize.
Ni moja kati ya mameneja. Ndio.
Sasa kupitia hicho kitu tayari ameshaanza kazi yake, sio tu kwenye music, lakini pia mpaka nyumbani.
Kwenye muziki tu. Ameanza kumanage.
Tumeshaona anapanga kila kitu nini. Kwa hiyo mambo ndio yako hivyo.
Sawa, wanasema ibada njema inaanzia nyumbani eh. Sio kwamba eti management anaenda kuifanya ofisini alafu huku chumbani anaacha mambo hayajawa managed.
Kunakuwa vibaya ya.
Kwa hiyo huenda KAJALA tunaweza tukamchukua kama vile ni mfano bora wa mameneja, japo hatujaona baadhi ya kazi zake.
Ya ndio.
Ndo mwanzo tunasema, wanasema mwanzo mgumu, lakini pia wanasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi.
Inaonekana asubuhi.
So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen kikiwahusu wawili hawa, moja kati ya ambao wameweza kudisturb internet nowadays. Na sio kwa uchache wameweza kuidisturb sana kutokana kwamba hapo katikati mbilinge mbilinge zilikuwa ni nyingi, mbigidimbisha zilikuwa ni za kutosha zikiwahusu wawili hawa kwa maana ya Harmonize, msanii wa muziki wa Bongo Flava na CEO wa klabu ya Konde Music Worldwide, pamoja na KAJALA CEO wa KAJALA Entertainment, lakini pia na mwigizaji wa muda mrefu ambaye Harmonize mwenyewe anasema kwamba alianza kumuona enzi za mabanda ya sinema na alikuwa ni rafiki wa Wema, na Wema.
Yeah. Yeah.
Anasema she's so cute.
Yeah, ndio.
Harmonize wachana na ustaa wake, anasema wacha wanione mshamba tu. Tuta uwezi kulipigia oni, umri nao ni namba 2. Kinachoniuma anajifanya aoni. KAJALA kipindi kile ni kama alimfungia vioo hivi.
Yeah, ndio.
Anasema mwambieni mwanangu Paula mimi nampenda mamae. Ni kama anamtumia Paula kuweza kufikisha ujumbe, lakini pia ndiye mtu ambaye aliweza kusababisha huyo Paula huyo huyo ambaye alituma ujumbe huo kufikisha kwa mama yake, ndiye mtu ambaye aliweza kusababisha waweze ku break up. Nafasi ya Paula katika penzi hili jipya iko wapi sasa?
Nafikiri kwa Harmonize kwa sasa amerudi kama mtu ambaye yuko bora zaidi.
Ndio.
Naweza kusema ni kama new version ya Harmonize.
Ndio.
Kwa sababu ameshaahidi kabisa kwamba sasa hivi anachokifanyia kazi ni kama familia, anachukulia kama familia, na kwamba atajitahidi kuishi nao kama familia na kuiheshimu kabisa.
Ndio.
Nafasi ya Paula kwa Harmonize nafikiri itakuwa ni baba na mtoto, kwa maana sasa ile mipaka ambayo Harmonize alikuwa akishindwa zamani kuiweka ataanza kuiweka this time, kwa sababu gharama, muda na pesa ambazo ameweza kuinvest kwenye kuomba huu msamaha kimekuwa ni kiasi kikubwa sana, licha ya kwamba na kwake anaona kama ni kitu kidogo, lakini kiuhalisia ni kimekuwa ni kitu kikubwa sana.
Ndio. Ndio. Kikubwa, yeah. Ndio.
Kwa hiyo this time around nafikiri kabisa Harmonize atakuwa extra care zaidi kuliko kile kipindi cha nyuma.
Ndio. Kama ambavyo alikuwa nyuma.
Yeah, na kwa Paula kidogo itakuwa ngumu pa mwanzoni, lakini kadri muda unavyozidi kwenda nafikiri naye pia ataweza kurudi kundini, na ataweza kushiriki pia na kile ambacho mama yake anakifanya.
Ndio. Ambacho anakifanya.
Yeah, kwa sababu tunafahamu kabisa mtoto kwa mama hakui, lakini pia kile ambacho anakifanya mama kinakuwaga sio kosa kwa mtoto. Kila kitu lazima kibrace na ya mkubwa akosei.
Ndio, wanasema mkubwa akosei.
Hicho ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka kukisema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Paula nafikiri ni swala tu la stress ambalo ndo limekuwa likimsumbua mpaka sasa hivi tunaanza kuona kama anataka kuleta ugomvi fulani na mama yake.
Ndio.
Kumbuka kwamba yeye ndo mtu ambaye aliweza kuchangia kiasi kikubwa kwa Harmonize pamoja na KAJALA kuweza ku break up, lakini baada ya ku break up tuliweza kumuona yeye mwenyewe akijiapiza kwamba haitotokea siku ya mama yake aweze kurudi kwa Harmonize, labda awe amekufa.
Ndio. Kama chanzo. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho kiapo ndo nafikiri bado kinamtesa na kumnyima usingizi, akifikiria kwamba kwa nini sasa mimi mtu ambaye nilikuwa nimeahidi yale maneno sasa yananigeuka, ni kama yanamtafuna yale maneno.
Ndio. Over my dead body.
Ya maneno yale yanamtafuna, na kwamba anaona kabisa kwamba alichofanyiwa sio haki, ndio maana tunamuona ameamua kujitoa out.
Ndio.
Lakini hilo swala litakwenda kusovika na muda sio mrefu tutaona wale watu na wakiwa pamoja, lakini timu nzima, lakini familia nzima pia, nikimaanisha Harmonize na KAJALA itakuwa pamoja.
Sawa, lela zile nsi tuone vinavyo tuta happen, lakini kikubwa ndio kutegemea, nitegemea utakuwa na maoni yako, utatudropshia maoni yako comment section, kulike na share pamoja na kusubscribe. Utakuwa umetishia kinoma noma. You got to know there are no more to say. Mimi naitwa Elvis.
Naitwa Bello.
Sasa ni out.